Kanisa la ACK St Philips lililoko eneo la Narumoru, kaunti ya Nyeri, hii leo limefanya misa kumkumbuka marehemu Queen Elizabeth wa pili ambaye alifariki tarehe 8 Septemba mwaka huu.
Mwenda zake Malkia Elizabeth wa Pili wakati huo, wakati wa umri wa miaka 25, alikuwa ameshiriki ibada ya Jumapili katika kanisa hili muda mfupi tu kabla ya kupokea habari za kifo cha babake Mfalme George wa Sita mnamo Februari 6 mwaka 1952.
Na kanisa hili limehifadhi kipande cha zulia lililoweka Westminster Abbey jijini London kwa ajili ya sherehe ya kusimikwa kwa Malkia Elizabeth wa pili baada ya kuwa malkia miaka 70 iliyopita.
This day is a very great day to us as the Anglican Church of Kenya. One, it shows a lot of respect for this church that she left here when she was going to become the Queen of England. And that tells us how important faith is, which she has kept ever since until her death.
It's been a time over the last week to reflect on that example that we've had from our Commander-in-Chief. She's been somebody that we could be proud in serving, I think, because she's set such a good example of servant-hearted leadership. So we've been able to give thanks to God today with so many others in a really wholesome and wholehearted way that has been a joy to rejoice.